Tulikubali wale walikuja, tusaidiane. Let everybody come. Hii kazi ni mingi, hii Kenya ni yetu. We are okay. Let everybody come, achangie pahali ataweza. Kila mtu alete ujuzi wake. Wale wamekuja kutoka ODM wakuje walete akili zao, tuongeze na ile yetu, tutafute average, Kenya isonge mbele, si ndio? Eh, hakuna shida, sababu sasa mahali hii Kenya imefika, inataka kila mtu achangie so that nobody is blaming the other. You know? Najua wengine walikuwa nafikiria ati mimi naweza pinga. Mimi nipinge nini? Mimi nasema hii Kenya ni yetu na tunataka ifaulu. President kwa maarifa yake, kwa ujuzi wake na uongozi wake akaona wacha tulete hawa tusaidiane na hawa. Nikamwambia rais wakuje, tuketi tupange. Badi yako pale National Treasury, tusaidiane. Opiyo Wandayi yako pale mambo ya stima, tusaidiane. Joho ako pale mambo ya blue economy, tusaidiane. Oparanya akuje mambo ya kahawa, mambo ya Hustler Fund, tusaidiane. Kila mtu achangie so that we all succeed together. And if there is a blame, we also share the, si itakuwa namna hiyo? So tusaidiane. So wakuje, hata wale wako nje bado kuja, they are welcome. Wakuje tufanye pamoja. Eh? Vile tulisema tu mtu asiketi pahali mwingine ameke. Si hiyo tu. So unajua hata kwa nyumba ukiingia huwezi kalia ile kiti imekaliwa. Unatafuta ile na ukikuta zote zimekaliwa si unasimama? Inakuwa namna hiyo. Bora hakuna mtu anaketi pahali mwingine ameketi, there is no problem. Ama wewe Sudi, wewe ukisikia utaamuka yako mwingine aketi, unaamuka anaketi. Lakini mimi siamuki, mimi nimeketi. Ama mnataka niamuke? Basi mmesema niketi. Kila mtu tufanye, there is no problem. Provided kila mtu alete suluhisho, alete maarifa, tusaidiane, Kenya yetu iende mbele.